Wakulima wa zao la korosho mkoani Mtwara wametakiwa kutochanganya zao hilo na zao la mbaazi katika shamba moja kwa kuwa zao la mbaazi lina wadudu wanaohamia kwenye korosho na kurudisha nyuma maendeleo ya zao hilo. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego wakati wa uzinduzi wa upandaji miche ya korosho uliofanyika katika kijiji cha Dihimba mkoani humo. Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wa upandaji wa miche mipya ya mikorosho katika mkoa wa Mtwara uliofanywa na mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, ambapo wakulima wamepongeza na kuomba zoezi hilo liwe endelevu.
Hili zoezi kwa kweli nimelipokea katika hali ya furaha zaidi, na hii hali kama itakuwa kwamba itakuwa mwendelezo baadaye, kwamba sitaridhika na upandaji huu, kwamba kipande mlichokuja kunipandia leo ni kidogo zaidi, itabidi ninajiongeza kila baada ya mwaka mmoja nitakuwa naongeza tena shamba lingine mbele, ili kujikwamua kutoka hapa nilipo na kuendelea mbele zaidi.
Kwani swala hili kwetu ni historia, inatukumbusha mwaka 2007 alishapatikana mkuu wa mkoa kwenye kata hii kijiji cha Namanjele kwa ajili ya upandaji wa miche ya mikorosho kwa mkulima mmoja, na hali iliendelea vizuri, na leo anakuja tena kwenu. Naomba atukumbuke isije hii historia ikafutika, kwa sababu kila jema linahitaji kupitia pitia ili kuona namna gani tunaweza kutoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya korosho Anna Abdalla amezitaka kila halmashauri mkoani Mtwara kuwa na kitalu cha miche ya mikorosho ili kufikia lengo linalokusudiwa na serikali, huku mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee akiwataka wakulima kutochanganya korosho na mbaazi katika shamba moja.
Shamba la korosho tusichanganye na mbaazi. Mbaazi zina wadudu wanaohamia katika korosho na wanapunguza tija. Tukilionea aibu kulisema hili, basi tutakuwa tunatafuta mchawi tu katika korosho zetu. Kwa nini mavuno yamepungua wakati tumechanganya na mbaazi?
Kwa hiyo mimi nawaombeni, na sisi tutasaidia kabisa kuhakikisha kwamba kampeni ya upandaji miti huku kwetu kwenye mikorosho, miti yetu itakuwa ni mikorosho. Sana sana tutapanda na michungwa, najua siku hizi imeanza kupandwa na furahi, lakini mijohoro ndugu zangu mseme hapana. Mtu akisema wewe tunapanda miti mijohoro, sema haya nipe mkorosho. Na ndio maana tumesema kila wilaya iwe na vitalu vyake ili jambo liweze kufanikiwa.
Thomas Kika ni mtafiti wa zao la korosho kutoka taasisi ya utafiti na kilimo ya Naliendele. Anabainisha ubora na faida ya miche hiyo.
Tofauti ya sifa za miche hii na ile ambayo ni ya kienyeji ni kwamba hii miche ina uwezo wa kuzaa kiasi kikubwa cha korosho ikilinganisha na hii ya kienyeji. Wakati ambapo ya kienyeji unaweza kuzaa kilo sana sana kilo 10, imejitahidi sana kipindi cha umri wa miaka labda 10 kupanda, hiyo unaweza kupata kilo zaidi ya 20.
Mnamo mwezi Februari mwaka jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa agizo wilayani Ruangwa pindi alipokuwa katika ziara yake fupi kuwa kila mkoa ambao unalima zao la korosho kuhakikisha wanapanda miche 5,000 kwa kila kijiji, ambapo mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa hiyo, na wanatarajia kupanda miche 3,960,000 hadi ifikapo 2020. Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Na Martina Ngurumbi.